My baby.
Acha kuniita my baby hapa.
My baby, my man, my man.
Acha kuniita wewe achana na mimi.
My boyfriend. Hey, haki mapenzi.
Achana na mimi.
Yaani nakuwa na mapenzi hadi unakasirika.
Unaniona na mapenzi gani?
Una feel aje sasa hivi vile mimi ni mtu wako?
October 3rd mbona huku ni post? Na ilikuwa ni siku yetu.
Ati Oktoba? Oktoba nini?
3rd ya boyfriend day.
Siku kupost. Wewe ushaona gold ikipostiwa mahali inakuanga mitumba ndio inaanika. I was protecting you from snatchers.
Oh, so venye nilikupost ile girlfriend day walikuwa mtumba.
Ah, wasichana inaeleweka. Sisi ni viumbe dhaifu. Sisi ni watu ndogo mbavu zenu.
After all I've done for you, Milly.
You see this
Eh?
Mimi nakupost na nakubuyia zawadi.
gender.
Mimi hii boyfriend day hata hakuna hata zawadi nimekula. Nyinyi ndio mnafanyanga hata saa zingine wanaume tunakufa na depression.
Maua yenye nakaa success ya class 3 ndio unaona ushanifanyia kitu ya maana kubwa sana. Watu wanapeana magari, wanalipiana marent. Watu wanapelekwa Madubai, manje ya Kenya. Wewe gani na kunipeleka Kangemi kuchukua sukuma? Ni out gani ushainipeleka? Alafu ulikuwa ndani nikupost.
Mnacheza na ndio maana mnacheza na mafeelings zenu. Ndio maana mnafanya tunaenda kulala Jeevanjee pale hivi.
Ngoja, ngoja nikuulize. Umelipa kwetu rent?
Hapana.
Sipostingi vitu za deni. Si hata unaona hiyo vitu ya deni. Eh, nikuletee gift alafu utaniacha.
Ulikuwa unanipenda ndio nilipe kwenye rent.
Eh, mimi siwezi post kitu iko na deni. Wewe nilikuwa nikuficha kama miadarati. I was avoiding you from girlfriend snatchers. Wanawake wangekuona wangekuiba, lakini hakuna mahali wangekupeleka juu you have nothing. Anyway, mimi nikupenda jinsi ulivyo.
Achana na mimi.
So niachie ka kitu.
Nikuachie tena, nikuachie na
Niachie ka kitu.
ni wanawake kila kitu tu ni nyinyi, kila kitu tu ni nyinyi. Hakuna siku itaikuwa men. Ni birthday yangu lazima nikuletee zawadi. Kile siku sijui Moi Day lazima nikupatie zawadi. Kenyatta Day lazima nikupatie zawadi. Uhuru Garden Day lazima nikupatie zawadi. Kwani kila kitu ni nyinyi tu?
Na hata pia sasa tumeamua pia period zetu tunataka zawadi.
Ai. Ya, wewe hapana. Ndio maana hata Mungu mlifanyia Adam ile kitu huko kwa garden.
Ayu. Sasa sija complain. Unajua Diana anapewa Range Rover, anapewa gari naitwa sijui G-Wagon ama nini ya 45 million. Wewe kitu ya 250 unataka kufaint. Kijana utakufa na pressure na hata dawa yenyewe tuta afford juu hata pesa yenyewe ni yangi. Na slippers za logic. Baby.